Mtazamaji wa Nish TV, karibu tena kwa wakati mwingine. Leo tunakuletea habari za michezo na hizi zinawahusu wale The Blues kutoka pale EPL, almaarufu Chelsea. Bana, siku za hivi karibuni tumeweza kukuletea taarifa kuhusu klabu hiyo ya Chelsea kuhusiana na kumfukuza aliyekuwa kocha wao wa zamani. Huyu si mwingine ni Graham Potter bana, ameweza kufukuzwa kocha huyo baada ya kuiongoza timu hiyo kupata kucheza michezo kadhaa, lakini michezo aliyocheza kupoteza na kudraw kumekuwa na namba kubwa kuliko namba za ushindi. Bana, sasa zipo habari nyingi zinazoendelea kutrend huko mitandao ya kijamii kwenye kupitia ukurasa wa Fabrizio Romano, ameweza kuposti akionyesha klabu hiyo ambayo inapambana au ina struggle kumtafuta kocha wa kurithi nafasi hiyo, lakini yupo kocha ambaye tayari alikuwa ashapiganiwa na kuwekwa kwenye ramani zao kwamba anaweza akawa ni kocha wa timu hiyo kwa siku za usoni. Huyu si mwingine bana ni aliyekuwa kocha wa FC Bayern Munich ambaye aliweza kutimuliwa kule. Huyu ni Julian Nagelsmann. Sasa kocha huyo alikuwa akitabiriwa kwamba siku za usoni anaweza kuja kuwa kocha wa Chelsea and the Blues. Sasa hivi yapo mazungumzo yanaendelea kati ya timu hiyo ya the Blues na kocha huyo Julian Nagelsmann kwamba kama kuna uwezekano aweze kuchukua nafasi ambayo imeweza kuachwa wazi na Graham Potter aweze kuiongoza timu hiyo pale EPL na michuano mingine ya Ulaya, yani UEFA. Sasa bana, si yeye peke yake, kuna mwingine bana anaitwa Luis Enrique bana, huyu ni kocha naye pia ambaye anatajwa kwamba anaweza kuwa ni miongoni mwa makocha atakayeenda kumrithi Graham Potter, kwamba kuna mazungumzo pia yanasikiliziwa kwa upande wake, kama ikiwezekana naye wataweza kuzungumza naye kuona ni kwa jinsi gani kocha huyo naye anaweza kuchukua nafasi tu. Kama tunavyomjua Luis Enrique bana ni kocha ambaye ameweza kufundisha timu mbalimbali. Huyu ni raia wa Hispania na hapo zamani yeye aliweza kucheza kama midfielder pamoja na forward. Sasa ameweza kucheza mechi tofauti tofauti, ameweza kucheza naye position tofauti tofauti akiwa uwanjani, lakini yeye alipokuwa akifundisha baadhi ya vilabu alikuwa akifundisha sana ni mpira wa pasi nyingi, kuhakikisha wanapossess kuanzia nyuma wanaenda mpaka kupata ushindi. Sasa bana, The Blues wao wanasubiri kuona mabosi wataamua timu iende upande gani, na sasa tunataka tuone, je, wachezaji watakuwa tayari kuonesha kwamba makosa yalikuwa ni ya kocha au kocha mpya akija na anatamani kuonesha kwamba kocha aliyekuwepo hakuwa na shida, timu ndo ina shida ama ni vipi? Kama tunavyojua bana, The Blues wana wachezaji wengi wazuri ambao wameweza kuwasajili kwa fedha nyingi na wengine wamechukua kwa mkopo ili kuhakikisha wanaimarisha kikosi chao. Tukiangalia Enzo Fernandez ni mchezaji ambaye aliweza kusajiliwa kwa pesa nyingi pale EPL. Hakuna mchezaji aliweza kusajiliwa kwa pesa nyingi kama yeye, lakini hayupo mwingine Joao Felix kutoka kule Atletico Madrid aliweza kusajiliwa kwa mkopo, tunaweza tukamuona akiwa kwenye kiwango bora, na hiyo yote ni kwamba kuhakikisha The Blues wanajiweka kwenye mazingira safi na salama kuweza kupata nafasi ya kurudi tena kucheza UEFA Champions League. Lakini na sasa hivi walipo wanakwenda kwenye hatua ya robo finali kuweza kujihakikishia wanafanya vizuri. Kama tunavyojua mpaka sasa hivi kwenye UEFA wapo wameendelea kubaki baada ya kupindua meza kibabe kumtandika Borussia Dortmund magoli 2-0 na kufanya kuwa ni aggregate ya 2-1. Sasa hivi draw ya robo finali ilitoka na wamepangiwa na Real Madrid. Sasa je, watakuwa tayari kupindua meza na kujiweka sawa au itakuwa vipi? Na kama tunavyojua bana, EPL sasa hivi wapo namba 10. Kwa sasa uwezekano wa kuja kucheza UEFA msimu 22, msimu 23 24 hatujui kama itawezekana. Bana, hii ni Nish TV, tuko hapa kuhakikisha tunakupa habari zilizo kubwa, ili wa kwanza kupata habari hizi bonyeza alama ya kengele, lakini usisahau kusubscribe. Na mimi ni Tola Boy, tukutane wakati mwingine. Bye bye.